Zuchu, naomba ufocus na muziki. Kuhusiana na Simba, hebu mtoe kwenye kichwa chako kabisa. Focus na muziki kama ndo kipaji chako, sababu naona pia una kitu. Dili na chapati, dili na sukari, dili na miogo, viazi, mpaka vitumbua, dili navyo. Mimi nakushauri tu. Kwa sababu ulijua kabisa Simba lazima apite na wewe akuache, atarudi kwa Zari, yani lazima arudi kwangu.
Tikiti kudondoka.
Matikiti kudondokea.
Mpenzi mtazamaji wa channel yetu, nafikiri unakumbuka vizuri sana kwamba kulikuwa na penzi zito sana hapa Bongo kati ya Simba Platnumz na Zuchu. Sasa lile penzi bana limefikia mwisho siku ya jana baada ya Zuchu mwenyewe kupost mitandaoni kwamba ameona penzi lile alimpi furaha, penzi halina heshima, kwa hiyo ameona ameanze maisha mapya akiwa pembeni ya Diamond Platnumz. Lakini sisi kama wafukunyuku tukaona bwana tumtafute the boss mwenyewe, tuongee naye kwa sababu minong'ono ya chini chini ni kwamba baada ya kuonekana ile video wapo pamoja wanaimba mapozi na Wema, tikiti amedondoka, matikiti yanadondokea kati ya Simba mwenyewe na Zari the Boss Lady. Zuchu akapata hasira akaona kumbe mimi sithaminiki, Mzanzibari mimi sithaminiki kwa Mondi Platnumz, bora nikae pembeni. Sasa napiga story hapa na Mama Ramama the boss mwenyewe. Atuambie kwanza vipi kwanza alikuwa anachukuliaje kwanza yeye na maisha yake mambo.
Poa, habari?
Nzuri, mzima.
Mimi ni mzima sana.
Unazungumziaje penzi la Zuchu na Simba la Masimba Dangote kufikia mwisho?
Kwanza jamani, umeshasema Simba la Masimba Dangote. Kwanza Nasibu pale alienda tu kwenye nyasi. Unasikia alikuwa anakula nyasi, lakini chakula cha Simba ni nyama.
Sasa nyama iko wapi?
Na nyama yake ndo mimi. Kwa hiyo pale ni sawa tu na kujisahau au kama kwenye maisha lazima una changamoto. Kwa hiyo changamoto yake naye pia ilikuwa ni ile, kaenda kwenye nyasi baada ya nyama kuwa mbali, ila sasa hivi kaamua kurudi kwenye nyama yake.
Nasikia bwana ulikuwa unaumia sana unavyoona yule mtoto mwembamba pale yupo pamoja na Nasibu anaonyeshana mara. Ulikuwa unalia kabisa na sana natamani nirudi Uganda.
Hapana jamani. Yaani kusema kweli Nasibu ni mwanaume wangu mimi, yani ni mzazi mwenzangu, hatuwezi kuachana hata siku moja. Kwa hiyo nilivyomwona yuko pale nikajua atarudi tu kwenye nyama yake. Kwa hiyo nilijua ipo tu siku penzi litakufa.
Mapenzi kapitia mengi sana baada ya kuachana na wewe. Labda penzi lipi lilikuvutia sana? Au lipi lilikuwa linakuumiza?
Mimi hakuna lililonivutia kweli, sababu alivyoenda kwa Tanasha nikajua tu lazima atatoka. Akaenda kwa Mobeto nikajua lazima tu akimbie. Sasa sembuse Zuchu jamani, kwa uzuri gani wa kunizidi mimi? Hapana.
The boss mwenyewe.
Yaani mimi ni mzuri. Yaani mimi najikubali kabisa. Yaani mimi ndo nyama ya Simba. Yaani Simba ahangaike kote lakini hapa atarudi.
Baba Tifa.
Baba Tifan, Baba Nilan. Yaani lazima arudi.
Unafikiri kwako hasa kikubwa anachopenda nini?
Yaani kwanza mimi ni mzuri kaka, usisahau kabisa. Yaani mimi ni mzuri, yaani taifa linanitambua. Yaani mimi ndo mzuri.
Unafunika uzuri wote Tanzania.
Ukisikia Zari the boss lady, kwani wananiita boss lady? Maana yake mimi ni mzuri sana, sekta zote niko vizuri. Alafu pia ni tajiri na pesa, alafu simtegemei mwanaume kabisa.
Kwani unataka useme kuna watu ambao wanaenda kwa Simba kwa kufuata pesa?
Ndio, wabongo wengi ndo walivyo. Kwani wanawake wote hao wameenda kwake kufuata pesa? Lakini sio mimi. Yaani mimi ndo mwanamke wa reli kwake, ndo maana nimeamua kumzalia paka na watoto.
Watu wanasemaga bwana yule mtoto wa mwisho anaonekana sio wa Simba.
Maneno ya watu tu na wivu tu mapenzi yetu. Uone alivyofanana na babake. Amefanana naye sana. Yaani kwa kweli mimi nikiamua kutulia na mtu mmoja, huwa natulia na mtu mmoja. Mimi sihangaiki hangaiki. Mimi ni Muganda bwana. Sihangaiki hangaiki kama Watanzania.
Lakini tuliona na wewe ulikuwa na kibenteni chako.
Kibenteni. Hata nikiwa na Simba pia wanasema ni kibenteni.
Wanasema anasema ni kibenteni.
Wanasema pia nini kibenteni. Kwa hiyo maneno ya watu siku zote.
Wanasema umezeeka sasa hivi unaenda 50 afu unakuja kushindana na vitoto vya miaka 24.
Hebu wanaangalia vizuri mimi na wao waliozeeka ni nani? Mimi na miaka 18 sasa, nimezeeka wapi? Yaani mimi na umri ambao nikiwatajia hapa lazima wote mzimie. Lakini ukiniangalia kama mtoto wa form 2.
Una miaka mingapi kabisa ile riri kabisa?
Mimi na miaka 22.
Na una mtoto mkubwa kabisa karibu miaka 30.
Yaani nilizaa tu mapema ila mimi na miaka 22. Ndio maana mimi bado damu yangu, si unaniona jamani? Mimi bado mzuri. Ndio maana Simba ni anahangaika kote lakini hapa anarudi, hapa ni nyumbani.
Unaweza kumpa ujumbe gani Zuchu?
Mimi kumwambia tu Zuchu kwamba atafute tu type yake, aniachie Simba. Yule ni mzazi mwenzangu na mimi siwezi kuachana na mzazi mwenzangu.
Yaani wazazi wenzangu, wewe ukizaa na mtu mzazi mwenzio huwezi kuachana naye kirahisi rahisi. Kwa hiyo Zuchu yeye bora rudi ule kule Zanzibar huko kwenye karafuu akatafute tu mpemba wake huko jamani. Mimi aniachie tu Simba.
Kwani mmerudiana rasmi?
Mbona tayari muda tu. Tayari kabisa. Yule mzazi mwenzangu hatuwezi kuachana. Na sasa hivi penzi letu ndio limerudi upya, lina taradadi.
Nyimbo gani ya Diamond wewe unaipendaga sana akikuimbia Baba Tifa?
Sasa matikiti kudondokea. Yaani nimeipenda sana sababu huyo matikiti kudondokea amewaimbia hao.
Amemdondokea nani?
Yamewadondokea wenyewe. Yaani wimbo wake ni mzuri sana. Yaani Baba Tiffany, usongee hivyo bwana.
Nampenda sana.
Yaani nampenda sana Baba Tiffany. Yeah, nampenda sana na natarajia huu mwaka sitamani uishe, tutaongeza mtoto mwingine.
Tena. Si tunajua labda umeshafika ukomo, sio unasemaga wanawake kuna muda fulani mwisho wa kuzaa.
Mimi bado kabisa, yaani bado kama 5 nyuma huko ndo labda nikome, lakini sasa hivi bado kabisa. Na Simba mimi na yeye tuna mali sana. Kwa hiyo zile mali watoto wawili hawezi kuzimiliki, ni nyingi sana. Kwa hiyo lazima tutaongeza watoto.
Si kuna watoto wengine kwa hao wanawake wengine.
Hao na mali zao na mama zao. Kwa maana sisi Simba amezaa, yani wanawake ndio walitegesha kwanza kuzaa naye makusudi. Simba alikuwa hana mpango huo.
Okay.
Kwa hiyo ameshawapa vyao.
Hata Hamisa.
Hata Hamisa ndio. Tena Hamisa yule ndo kabisa. Yule mtoto hata sio wa Simba.
Sio kwamba wewe una chuki tu binafsi kwa sababu Hamisa alikupindua.
Hapana, mimi sina chuki kabisa na hawezi nipindua. Mbona kaachwa sasa? Simba karudi kwenye nyama. Wale hawana nyama. Hawana nyama kabisa na sio wazuri kama mimi. Kwani kuna mtu yote ambaye hapendi penzi langu mimi na Simba? Kila mtu analipenda.
Kwa hiyo linarudi upya.
Sio limesharudi. Yaani mimi na Simba yani tuko hivi. Na hakuna mtu wa kutuvuruga sasa hivi wala kutuharibia mahusiano yetu. Kwa hiyo Zuchu, kaa kwa kutulia, ende.
Matikiti kudondoka.
Matikiti kudondokea.
Yamemdondokea mtu.
Yamemdondokea mtu. Cha msingi mnamshauri Zuchu afocus kwenye music.
Muziki wake unaozungumziaje?
Aachane muziki wa sio kwamba yuko vibaya.
Zuchu.
Yeye aendelee kuimba masuala yake ya chapati hani aendelee kuyaimba sana. Lakini aachane na mume wangu Simba kwa kweli.
Ina chapati aimbe.
Chapati sijui nini afkeki nini tamati sijui makorokoro gani ya Kitanzania aendelee kuimba.
Tamati, sambusa, mihogo, sukari.
Sambusa sijui bagia miogo yeye aimbe tu. Lakini yani aachane na Simba kwa kweli. Baba Tifa, Baba Nilan na sasa hivi hivyo tena natarajia kuwa hivyo yani.
Tena mnataka muongeze?
Tutaongeza yani siku sio nyingi hapa mtasikia Zari ana mimba.
Kuna watu wanasemaga bwana Zari wewe ni mzee unachukua vitoto vidogo vidogo.
Hapana, mimi sichukui vitoto vidogo, hivyo ndio type yangu mimi. Yani ndio size yangu sababu tunaendana. Unajua leo sijataka kuongea Kiingereza ili Watanzania wote wanielewe.
Kumbe unajua na Kiswahili vizuri.
Ya, najua vizuri sana, ndio maana nimeamua kuongea Kiswahili ili hata mtoto mdogo anielewe ninachokizungumza, kwamba sasa hivi ninamaanisha kwamba Simba nimerudiana naye.
Simba lama Simba Dangote.
Yeah.
Babi.
Yaani ukisema hilo jina yani unanichanganya kwa kweli. Yaani sasa hivi hamna mwanamke yeyote ambaye anaweza akawa na Simba zaidi yangu mimi. Kwa hiyo naomba tu wasishobokeshi. Kama ni mwanamuziki afocus kwenye muziki, kama wanafanya biashara zingine wa focus kwenye biashara zao zingine kwa kweli. Waniachie tu Simba wangu. Yaani nimetumia lugha ya Kiswahili, nimekaa kuna dictionary kuanzia usiku wa juzi sijalala.
Kujifunza Kiswahili.
Najifunza Kiswahili fasaha cha kuongea na Watanzania wote wanisikie, wazee kwa watoto. Sijataka kuongea Kiingereza hata kimoja ili watu wote wanielewe.
Huwa unaamini mapenzi na uchawi kwa sababu Zuchu anajisifu kwamba kishavuka tu maji aende kwa bibi Paje atakuja kunyoosha kitu. Asije akavuka tena karudi afu kashangaa tena penzi limekaa pembeni. Wewe unaamini uchawi kwenye mapenzi?
Siamini sana, maana kama ni Simba walishamloga sana, sio huyo Zuchu tu.
Kuna mtu mwingine ashamloga.
Walishamloga sana kwa sababu kwani Simba mwenyewe alipenda kuwa na Hamisa atoke sio yuko Tanasha sio atoke sio aende wapi, hakupenda. Kwa hiyo itakuwa ni uchawi umetumika.
Alikuwa anamloga
Ila mimi na maombi sana, mimi napiga maombi. Unajua sisi watu wa Uganda hatupendi mambo ya kishirikina.
kabisa.
Sisi tunamwamini sana Mungu. Na mimi huwa na kama sasa hivi ni kipindi cha Kwaresma, nimefunga lakini kwa ajili ya dini ya mume wangu ya Kiislam nita hivyo, yes, unajua nitafunga, yes.
The boss. Utafunga tena.
Kwa hiyo mimi niko kote kote na mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu.
Na sasa hivi nataka nikitoka hapa pia niende nikaswali.
Napiga kote kote.
Napiga kote kote, namwamini Mungu. Kwa hiyo naamini sasa hivi kwa maombi niliyokuja nayo Simba hawezi nisaliti tena wala kuniacha.
Watu wanasema Simba ana tamaa sana, aachage yule atakutumia siku mbili tatu tena atakuacha.
Sasa mimi amenitumia mpaka na watoto wawili. Sasa atatumia kitu gani ambacho Simba hakijui? Mpaka ameamua kurudi nyumbani kwake, manake yani kaamua kurudi kwenye nyama yake ya kuku. Sasa unategemea anaweza karudi kwenye nyasi tena au mifupa? Amekuwa fisi Simba kweli. Na sasa hivi matarajio yangu mimi na Simba ni mimi sasa hivi nitatoka, nitahamia Tanzania. Nataka nihamie Tanzania hapa Bongo kabisa, nikae karibu na mume wangu.
Sauzi unahamu.
South nitahama, labda miradi yangu tu ibaki kule, nitakuwa natembelea. Lakini mimi nitaishi hapa Tanzania kwa sasa.
Kuna wanga walikuwa wanatamani sana penzi lenu liishe kabisa life, lakini mnapoendelea mnakaa pamoja mnalea watoto wanachukia. Labda unaweza ukawaambia.
Kusema kweli tu focus na mambo yao. Waachane na mambo yangu mimi na Simba kabisa, maana wataumiza sana roho. Maana yani kama sasa hivi ndo tumeanza upya yani. Cha msingi ni watulie tu huko walipo, maana yani mimi sasa hivi nimekuja na mambo yani mambo makabambe, nimekuja na mbinu mpya. Unajua Kiswahili kinanisumbua. Najitahidi la sikosei, si ndio? Kwa hiyo wakae tu na mambo yao, mimi na Simba watu wache na sisi na mambo yetu.
Hebu nikupe nafasi uongee na Zuchu kidogo kama mdogo wako, umfunze mambo, mwelekeze jinsi wanaume wa mjini walivyo, umwambie vitu vingi. Hebu ongea na mdogo wako.
Okay, mdogo wangu Zuchu, siwezi kusema mke mwenzangu maana huna vigezo vyote vinavyonifikia mimi. Mimi ushauri wangu kuhusu wanaume wote, sio Simba peke yake. Focus na muziki kama ndo kipaji chako, sababu unaona pia una kitu. Kiimba una kitu. Yeah, una kitu sana. We deal na chapati, deal na sukari, deal na miogo, viazi, mpaka vitumbua, deal navyo. Mimi nakushauri tu, achana na wanaume wa Dar es Salaam au wanaume pia wa mastaa. Sababu kama Simba tayari ushajua ni mume wa mtu na ana watoto kadhaa, lakini wewe bado umeendelea kujishikilia hapo.
Wewe ile ilikuwa inakuumiza sana.
Yani alikuwa yani kwamba kilichokuwa kinaniumiza ni kwamba mwanamke mdogo wangu ulikuwa hujitambui. Kwa sababu ulijua kabisa Simba lazima apite na wewe akuache, atarudi kwa Zari, yani lazima arudi kwangu. Na sasa hivi unahisi utakuwa umeona matokeo yake amerudi kwangu. Kwa hiyo ushauri wangu Zuchu, naomba ufocus na muziki. Mwanaume anayekupenda atakuja atakufuata tu mwenyewe, lakini kuhusiana na Simba hebu mtoe kwenye kichwa chako kabisa. Toe kabisa. Ukishindwa kuipa muziki, hamia kwenye taarabu. Sawa Zuchu? Sio onyo.
Sawa, sio?
Sio onyo, ni ushauri tu Zuchu.
Amue.
Yani uamue tu mwenyewe, lakini kuhusiana na Simba hebu mfute kwenye kichwa chako kabisa. Usifanye kuandika sio posti nyingi sana huko mitandaoni kwamba Simba sio kitu gani hajatulia sio anakuzalilisha ili ujifurahishe wewe labda na watu wanaokutazama. Mimi nakwambia fanya kitu ambacho ni real, yani kitu ambacho ni cha ukweli na uhakika. Focus kwenye muziki, achana na Simba.
Okay, sawa. Hivi wao mnafanya nini kuwashikilia wanaume mastaa? Nasikia wanaume mastaa wao hawatulii kwa sababu wanafuatwa na wanawake wengi. Ili umshikilie kabisa kama wewe wako kaza naye watoto wawili, unafanya nini cha maana?
Kusema kweli mimi hamna hata nilichofanya cha maana zaidi yetu ya upendo. Yani kanipenda. Unajua mtu akishakupenda anafanya chochote kile kwa mtu anayempenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa nampenda na yeye kanipenda. Ndio ikafikia mpaka hatua ya kuzaa, maana yake tumependana kweli, sisi tukutamaniana. Ndio maana hata sasa hivi tulivyoamua kila mtu kuwa hivi kuwa hivi, lakini sasa hivi pia tumerudiana kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo hamna kitu kinguvu kubwa sana iliyotumika zaidi ya kupendana.
Tikiti kudondoka.
Na amedondoka kweli. Na ninachoshukuru mimi familia yangu inanikubali sana. Hasa mama yake, Mama Dangote. Wifi yangu Esma, yani wananipenda kwa kweli, nafurahi. Nafurahi nimekuja kwenye familia ambayo pia inanikubali.
Esma juzi bana akafunga ndoa tena nyingine. Unaweza kumzungumziaje wifi yako?
Ya kusema kweli ni sawa hata angefunga 30. Sio mbaya. Sababu kila mtu anaenda sehemu ambayo anapata furaha. Kwa hiyo kama Esma ameona sehemu ya kupata furaha, bora akapata furaha. Ila mimi siwezi kukaa, hata mimi singeweza kukaa sehemu ambayo inanipa hivyo stress au matatizo. Kwa hiyo lazima niende sehemu ambayo inanipa mimi mwenyewe furaha. Kwa hiyo Esma wifi yangu nampongeza na zawadi zake zipo.
Na nikisema muongelee Nasibu ni mtu wa aina gani?
Kusema kweli nikimwongelea Nasibu ama Simba ama Baba Tifa au Baba Nilan, Prince Nilan. Yaani kusema kweli Simba ni mtu mwema sana. Yaani mtu mwenye roho ya kipekee. Yaani ni mwanaume ambaye mamake amemzaa siku ya siku ya bahati sana. Ni mwanaume mwenye huruma, ni mwanaume mwenye kujali na ni mwanaume mwenye kupenda pia. Kusema kweli mimi kwangu vitu vyote vile anavyo. Na ananiheshimu sana.
Na mimi nampenda, niniheshimu na ananisikiliza. Yeah, mpaka nimefikia tumezaa watoto wawili na bado mahusiano yapo. Tunasikilizana na upendo upo ndani yetu.
Watu wanakuwa na masharti bwana, mimi nikitaka niwe na mahusiano na wewe, ukifanya kitu fulani nakuacha. Wewe Simba akifanya kitu gani unamwacha?
Hey, Simba yani sasa hivi labda yeye sijui labda uanze kula madawa Simba ndo nitakuacha. Lakini hivi hivi siwezi kukuacha. Kwa sababu kila kitu yuko sawa Simba.
Na hivi anavyokuaga na vitoto, mara yupo na huyu na huyu wewe.
Hivyo vitoto vinakuja vyenyewe. Simba hawaiti. Simba sana shida gani?
Simba akipitiwa na viswala anakoma.
Simba saa nyingine naenda kwenye nyasi na mruhusu kabisa. Baba ameleta. Kwenye nyasi nenda kale, lakini nyama yako ipo hapa. Ndio maana anahangaika anarudi. Ushauri wangu pia kwa wanaume ambao mmezaa na wanawake au wanawake waliozaa na wanaume, jua mkishakuwa na mzazi mwenzako kuachana ni ngumu. Kwa sababu kama mmefikia sehemu mmezaa, maana yake tayari kwa kuna upendo, chembe chembe za upendo.
Okay.
Kwa anaweza akazunguka huko akafanyaje, lakini lazima akurudi na hawezi kukusahau kwa sababu wewe ni mzazi mwenzi.
Watu wanasema wewe umempa limbwata ndio maana ameachana.
Yaani sisi wanawake wa Uganda tuna limbwata gani sisi la kuweza kumpa mwanaume? Eh? Hapana.
Labda tuambie wewe.
Hapana, hamna limbwata, ni mapenzi tu. Ni mapenzi tu.
Unamwambiaje mwanamke yote ambaye atataka sasa kuja tena, kwa sababu tumeshaona wengi wanakuja wanatoka wanakuja wanatoka wenyewe, unawaambiaje?
Mi mwanamke naye kwambia unatongozwa na Simba ujue basi Simba labda amekutamani tu, kwa sababu hamna mwanaume anayetulia na mwanamke mmoja. Au hata we mwenyewe huwezi kula nyama kila siku, lazima utataka na maharage. Kwa hiyo ukifuatwa na Simba usije ukaona unapendwa sana. Yaani wewe uko na msimamo wako, maana Simba hawezi kudumu na wewe wala kukuoa wala kufanyaje. Zuchu kang'ang'ania sana ndoa lakini amekosa. Sasa wewe ni nani utaki kuja ung'ang'anie ndoa upate? Na ndio hivyo bwana, yani nikisema nikimzungumzia Simba hapa sitamaliza. Yeah.
Neno moja kwa marafiki zako ambao wanalipenda penzi lenu, mashabiki wanaopenda penzi lenu wewe na Simba, tunapomalizia.
Okay, marafiki, mashabiki wote mnaopenda mahusiano yangu mimi na Simba Dangote, maanake Nasibu, maanake Diamond. Kwa hiyo jamani, naomba jamani mzidi kutufanyaje sijui, yani kutufuatilia. Maanake mimi na yani kwanza nawashukuru sana kwa kunipenda mimi Muganda, kuwa na Nasibu, na mimi nawaahidi kwamba sitawasaliti wala kuwaenda vibaya na matoka yenu. Nitakuwa pamoja na nyie na sitamwacha Nasibu. Nitakuwa naye sambamba na ni mwanaume nimezaa naye ndio atakuwa mume wangu na ndoa. Nachoahidi kwamba tegemeeni ndoa siku sio nyingi mimi na Nasibu.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea.